Tambueni enyi Ansar, anawaambia Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'a, kuweni wamoja na isma na al-ulfa na al-wahda, kuweni wamoja wala msifarikiane. Hebu kumbukeni neema ya Mola wenu pale ambapo mlikuwa maadui baina yenu, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu, mkawa ni ndugu kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wa furqa yenu, ayuha nnasu ibadallah, wakati wa furqa yenu mlikuwa mpo kwenye ukingo wa mashimo ya moto, Allah akakuokoeni kwa al-ulfa al-imaniya al-islamiyya al-i'tiqadiyya, umoja wa Kiislamu, umoja wa kiimani, umoja wa kiitikadi. Allah amekuunganisheni baina yenu. Kumbukeni neema ya Allah. Anawaambia al-Ansar hawa ambao hadithi imekuja mbele ya Imam al-Bukhari wa Muslim, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa ushindi katika vita vya Hunain, akagawa ngawira za vita, akawapa almuhajirun, tena wale mabwanyenye baina yao, almuallafatu fi qulubihim. Ansar wakahuzunika, hawakupewa kwenye ngawira chochote, wamepewa muhajirun, wakahuzunika na kulalamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya, akawahutubia, anaambia ya ma'shara al-ansar, enyi ansar, alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi, hivi nyinyi ansar sikuwakuta nyinyi nyote mmepotea kwenye shirki, Allah akakuongozeni kwa sababu yangu mimi Muhammad. Wa kuntum mutafarriqin fa'alafakum Allahu bi, na mmefarikiana baina yenu, mnapigana vita, Allah akakuunganisheni baina yenu ansar, sikuwakuta nyinyi. Wa'alatan fa'aghnakum Allahu bi, na mlikuwa maskini, Allah akakupeni futuhat, akakutajirisheni Allah kwa sababu yangu mimi. Fakullama qala shay'a, kila ambapo mtume anasema kitu, wao husema Allahu wa rasuluhu amannu, Allah na mtume wake na kuna fadhila na kuna neema. Akawaambia ma manaakum, kinakuzuieni nyinyi, ma manaakum an tujibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhadith, kinakuzuieni nyinyi kumkubali mtume wenu, mkawa wamoja kwa nyoyo zenu, mkawa moja kwa itikadi zenu. Na huu ndio umoja tunaotaka sisi, tusiwe wamoja. Wengine wanaitakidi Allahu fi sama, wengine wanaitakidi Allahu mawjudun bila makan, wengine wanaitakidi Allahu mawjudun fi kulli makan. La, hadhihi laysat bil ulfa, huu si umoja. Al-ulfa baina almuslimina fi i'tiqadihim, umoja baina ya Waislamu ni itikadi yao, wakubaliana juu ya itikadi moja kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wakubaliane itikadi moja kuhusu malaika, kuhusu vitabu, kuhusu mitume, kuhusu yaum al-akhirah, kuhusu qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio umoja ambao umevunjika kwa sababu ya kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, sababu ya kuvunjika na kuacha mafundisho na kutokuwa na Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya watu ni aljahl. Aljahl, ujinga. Ujinga ni maradhi makubwa katika Waislamu, na ndio unaoharibu mila ya Uislamu na unaharibu umoja wa Waislamu. Ujinga waliokuwa nao, wataasub na utaasub, kila mmoja akawa na mtu wake, kila mmoja afuatana kwake. Ataasub, ushabiki. Undhuru ila ma rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Tazama hadithi ya al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi anayesimulia Sahaba Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhum anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi elimu hii, elimu ya dini haiondoi kwa kuivua katika vifua vya watu, walakin yakbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuiondoa elimu hii huondoa wanawachuoni, hata idha lam yabqa alima, mpaka ambapo Allah hambakishi mwana wachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao wakawarejelea kupewa fatawa, wakawauliza maswala yao ya dini. Juhal, wajinga wasiosoma dini yao ndio viongozi wao, wakiwafutua maswala ya dini, wakiwajibu mashakili yao, wajinga. Fasuilu, wajinga hao wakaulizwa, faaftau bighairi ilmi, wakatoa fatwa pasina elimu. Fadallu, wao wenyewe wakapotea, waadallu, na wakaupoteza umma. Ayuha nnasu ibadallah, irji'u ila dinikum al-atiq, rejeeni katika dini yenu kongwe, ad-dinu alladhi kana alayhi rasulukum sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, dini ambayo alikuwa nayo mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dini ambayo walikuwa nayo masahaba wake ridwanullahi alayhim. Uislamu uliohutubiwa na Allah ni Uislamu waliokuwa nao wao. Upi Uislamu huo? Kundi hilo ni lipi? Biidhnillah tabaraka wa taala tuna khutba nyingine juu ya mimbari hii. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.